Mtazamaji wa elimu ya afya kwa umma, siku ya leo imefanyika tukio la kihistoria, tukio ambalo litabaki katika kumbukumbu na vitabu mbalimbali kulingana na umuhimu wake na ukubwa wake. Si lingine ni tukio la mpango harakishi na shirikishi kwa jamii awamu ya pili ambao limezinduliwa hapa katika viwanja vya Ngarenaro Sekondari katika jiji la Arusha. Na tukio hili limezinduliwa ili kuweza kutoa nafasi sasa kwa zoezi hili kupelekwa kule kwenye ngazi ya kijiji, ngazi ya jamii, ngazi ya mtaa, ngazi ya kata, mpaka kitongoji, mpaka mtu mmoja mmoja, nyumba kwa nyumba watahusika katika kampeni hii. Kampeni hii ina lengo la kwenda kuongeza uelewa, kwenda kuongeza ushiriki na kwenda kuongeza ushawishi kwa wananchi waweze kukubali kuchanja chanjo ya kujikinga na Uviko 19. Takwimu zimewekwa hadharani na wataalamu mbalimbali akiwemo Mheshimiwa Waziri. Chanjo dozi milioni 4 na zaidi zimepokelewa nchini Tanzania. Hivyo basi walikuwepo wageni mbalimbali, alikuwepo waziri wa afya, alikuwepo katibu mkuu hapa wa afya, alikuwepo katibu mkuu TAMISEMI, walikuwepo wakuu wa mikoa ya kaskazini na kati, lakini pia walikuwepo wawakilishi wa viongozi mbalimbali hapa. Na kampeni hii itafanyika katika mikoa yote ya Tanzania bara, wilaya zote, halmashauri zote, kata, tarafa, vyote vitafikiwa. Naamini na wewe utapata nafasi ya kuweza kushiriki, kwa sababu afya yako haina mbadala. Afya yako ni kitu muhimu, na chanjo ya Uviko 19 imethibitika pasi na shaka kwamba ndio nyenzo sahihi na muhimu katika kujikinga na maradhi haya.
Naitwa Flora Mkiwa, mhudumu wa jamii, mhudumu wa afya ngazi ya jamii, natokea kata ya Olasiti, mtaa wa Rokelian. Na tulipata mafunzo kupitia shirika la AMREF kwa ajili ya uhamasishaji wa jamii kuhusiana na chanjo ya corona. Na tunashukuru sana kwa kampeni ya leo. Kulikuwa na tunatoa elimu kule kwa jamii bila vitendea kazi. Mfano hali ya hewa ya Arusha sasa hivi kuna mvua. Kwa hiyo wakati wa mvua ilikuwa ni shida kwenda kwa jamii kutokana na ardhi yetu inatope sana. Lakini leo tunashukuru serikali imeweza kutuwezesha vitendea kazi kama vile tumepata miamvuli. Kukiwa na jua, kukiwa na mvua, tuna uwezo wa kufanya kazi kwa sababu tayari silaha tunayo. Tumepewa gumboot kwa ajili ya kuvaa, tumepewa begi kwa ajili ya vitendea kazi, tutakuwa tunabebea vifaa vyetu. Kwa hiyo tunaomba serikali iendelee kutoa elimu kwa ajili ya wahudumu ngazi ya jamii wafike mpaka kule vijijini. Mfano kama mimi kwenye mtaa wangu nimetoka peke yangu. Nilikuwa natamani kwa sababu mtaa wetu ni mkubwa sana kwenye hii kata ya Olasiti. Ni mtaa mkubwa. Kwa hiyo nilikuwa natamani hata tungekuwa watano kwenye hiyo mtaa, tuunganishe nguvu pamoja kwa ajili ya kuhamasisha. Na mimi ni askari katika hii na nimeshachanja na nimemaliza chanjo zangu zote mbili. Kwa hiyo ninavyosimama hata kuhamasisha jamii kwamba chanjo haina madhara, mimi mwenyewe ni kweli nimechanja, sijaona madhara yoyote. Na katika kuelimisha jamii, naamini tunaanzia ndani ya familia kwanza. Nimeelimisha familia, nimeelimisha vijana wangu na wameahidi watachanja. Na kazi ninayoifanya sasa hivi ni kutembea nyumba kwa nyumba. Kwa sababu si tuko kwenye jamii, tunafahamu zile kaya zinazotuzunguka kupitia mabalozi, nitafanya nao kazi, kupita nyumba kwa nyumba. Mimi ni Mkatoliki, kwa hiyo tuna jumuiya zile ndogo ndogo kanisani. Hata siku ya jumuiya ni rahisi mimi kutoa elimu kule kwenye jumuiya. Pia niko kwenye vikundi labda vya vikoba, napita kule kwenye vikundi kuhamasisha ili watu waweze kufanyaje kuchanja, kwa sababu chanjo ina faida sana. Mtu aliyechanja hata akiumwa ni tofauti na yule ambaye hajachanja. Yaani unakuta umepata madhara madogo sana. Yaani mtu aliyechanja hata akipata hii virusi vya corona hata kuwa na yale maumivu makali kama yule mtu ambaye hajachanja.
Mimi naitwa Amina Hassan Molel, ni mhudumu wa afya ngazi ya jamii katika mkoa wa Arusha kutoka kata ya Sakina, mtaa wa Olmatojo A. Kwa sasa nahamasisha jamii kuhusiana na swala zima la chanjo ya Uviko 19. Nimekuweko uwanjani leo Toka asubuhi mpaka wakati huu nikishiriki uzinduzi wa kampeni ya awamu ya pili ya chanjo ya Uviko 19 kwa kitaifa. Nilipatiwa mafunzo haya na AMREF kwa ajili ya kuhamasisha watu kwenye mtaa na kata yangu ambayo naishi ili wote tuweze kupata chanjo ya Uviko 19 ili kujikinga na ugonjwa hili hatari la Uviko 19. Kabla ya kuzindua siku ya leo, tulishaanza zoezi zima la uhamasishaji na baadhi ya watu mtaani na kwenye kata nzima pia wanapata hamasa na kupata chanjo ya Uviko. Lakini kila kitu huwa kina changamoto. Changamoto kubwa ambayo tunakutana nayo ni mwitikio bado si mkubwa kwa namna ambavyo tulitarajia, lakini pia maneno tu ambayo yanatoka kwenye vinywa vya wateja wetu ambao tunakuwa tunawahamasisha mtaani. Changamoto kubwa inakuwa ni lugha za matusi, kejeli, dharau, lakini kama mhudumu ngazi ya jamii ambaye nimeapa kujitolea na nimeahidi kuitumikia jamii yangu ya Kitanzania, huwa sikati tamaa kwa sababu naamini kurukaruka kwa maharage ndo kuiva kwake. Ipo siku watanielewa zaidi na wote tutapata chanjo na maisha ya Mtanzania yataendelea akiwa na afya nzuri. Napenda kuishukuru serikali kwa sababu inajali. Leo nimepata jezi, kitambulisho maalum ambacho kitanitambulisha mtaani kwamba mimi ni mhudumu wa afya ngazi ya jamii kwenye mtaa na kata ambayo ninaishi. Nitoe tu wito kwa Watanzania wenzangu. Chanjo ya COVID ni safi na salama, haina madhara. Ina maudhi madogo madogo tu, lakini ni maudhi ambayo sio ya kumtisha mtu kiasi cha kushindwa kufanya kazi zake. Ni maudhi ya kawaida sana, lakini haina madhara kama ambavyo watu wanaongea. Wito wangu tu ni kwamba tuchanje. Tunasema kauli mbiu ya Mheshimiwa Rais inasema kazi iendelee, lakini ili kazi iendelee lazima tuwe na afya nzuri. Kuwa na afya nzuri mojawapo ni kuchanja. Tujikinge na gonjwa hili hatari kabisa la Uviko 19. Amina Hassan Molel nasema ujanja ni kuchanja.
Naitwa Dorini Joseph Kimario, natokea kata ya Olorieni, mtaa wa Mwanama. Mimi ni muuguzi ngazi ya jamii, nashughulika na kuwahamasisha watu kupata chanjo, na nashukuru kwa kupata jezi hii siku ya leo na kupata mabegi na kubebea vifaa vyangu na kupata mwamvuli kwa ajili ya mvua. Itanisaidia katika kwenda kuhamasisha mitaani kwa ajili ya kupata chanjo. Ninachowashauri na pia nitakapoenda kuhamasisha jamii ili wapate chanjo, najua wengi wana hiyo elimu, nawapa elimu, hata akikataa leo, kesho atakubali, na atakapokubali atapata chanjo na maisha yataendelea. Nawahamasisha Watanzania wenzangu kuchanja ni muhimu kwa ajili ya afya zetu.
Mimi naitwa Penford Joel ambaye nilikuwa na timu yangu kubwa sana ya uzalishaji wa maudhui kutoka kitengo cha elimu ya afya kwa umma chini ya idara ya kinga, Wizara ya Afya, Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wazee na Watoto. Nimshukuru sana cameraman Kelvin Kimonga, Bwana Patrick pia Makao, hawa wote kwa pamoja, pamoja na Bwana Gaspar Manyanga, hawa wote kwa pamoja wametengeneza timu ambayo imeweza kufanikishia kukuletea matangazo haya. Endelea kuweza kusubscribe, kucomment, kulike na kushare kwenye mitandao wetu wa YouTube, lakini pia usisahau kuifuata mitandao yetu ya Instagram, Facebook na hata Twitter ili uweze kupata taarifa za kiuelimishaji na kuweza kupata ufahamu wa magonjwa na maradhi mbalimbali na uweze kuuliza maswali na kujibiwa. Nikushukuru sana.